Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Watetezi na wasaidizi wa sheria nchini wametaja vikwazo vinne vinavyokwamisha utendaji kazi wao kuwa ni ukosefu wa elimu kwa baadhi ya watumishi wa serikali na wananchi, kutembea umbali mrefu, mgongano wa kiutendaji na ukosefu wa rasilimali fedha. Hayo yamezungumzwa Agosti 28 mwaka 2023 wakati wa ufunguzi wa semina ya siku 2 kwa watetezi na wasaidizi wa sheria Kanda ya Ziwa yanayofanyika katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino Saut Mwanza na kuandaliwa na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC, ambapo washiriki 60 wanapatiwa mafunzo ya kuwajengea uwezo hadi Agosti 29 mwaka 2023.
Ya changamoto ambazo tunakumbana nazo, kwa mfano mabaraza ya kata, unaweza kwenda kwenye baraza la kata kuwafundisha, kuwaelezea hii sheria mnachokifanya ndivyo sivyo, unakuta kuna changamoto kubwa sana. Na pia kuna watu ambao ni hawajaelewa maana ya wasaidizi wa kisheria. Kuna viongozi wa serikali nao bado hawajajua umuhimu wa wasaidizi wa kisheria, unakuta nayo ni changamoto, unasema unaingilia kazi zao, especially VEOs, watendaji wa kata.
Masuala ya umbali, kwa vile kwa mfano kwa Ukerewe ni visiwa zaidi ya visiwa 10. Kwa hiyo umbali kutoka sehemu moja kwenda kisiwa kingine inaweza ikagharimu pesa, lakini na usafiri. Kwa hiyo kimojawapo ni usafiri, lakini vile vile ni mgongano wa utendaji kazi wetu sisi na watendaji wa serikali. Unaweza ukakuta watendaji wengine hawawezi wakajua majukumu yetu kama sisi pale tunapoenda kutetea haki. Kwa hiyo tunaleta sitofahamu kwao kwa sababu hawafahamu sheria na hawafahamu umuhimu wetu. Lakini kingine ni ukosefu wa rasilimali pesa kwetu sisi.
Akifungua mafunzo hayo, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino Saut Mwanza Profesa Costariki Mahalu ametoa wito kwa watetezi na wasaidizi wa sheria kuzidi kutoa elimu ya sheria kwa wananchi, huku akiwataka kuacha kushabikia sheria ambazo haziendani na tamaduni na maadili ya Kitanzania.
Mara nyingi haki za binadamu zinaendana pia na haki ya maendeleo ya binadamu, ambao huwa haiko kwa mtu mmoja tu, lakini inakuwa katika jumuiya nzima. Na hii ni haki ambayo kwa kweli kila binadamu anataka awe nayo, ayafurahie katika jumuiya au yeye mwenyewe binafsi. Na ukiangalia hata ule mkataba wa the nani ya Human Rights Africa, unazungumziwa sana hii haki, kwamba hujiangalia wewe mwenyewe, lakini unajiangalia wewe kama binadamu katika jumuiya nzima. Inaonyesha waziwazi kwamba haki kama ile haina upendeleo wa mtu mmoja, lakini inakuwa ni upendeleo wa jumuiya nzima. Manake jumuiya inapokuwa na maendeleo mazuri ya kiuchumi, basi inakuwa vyepesi pia katika kufurahia na kuzipromote na kuprotect hizo haki za binadamu.
Akizungumzia malengo ya mafunzo hayo, mkuu wa idara ya utetezi wa watetezi wa haki za binadamu Paul Kisabo amesema analenga kuwajengea uwezo wa watetezi na wasaidizi wa sheria kuhusu sheria mbalimbali zinazotungwa na kubadilishwa, kuwakumbusha majukumu na wajibu wao, kusikiliza na kupokea maoni na changamoto zinazowakabili ili kuzifanyia kazi.
Kilichotusukuma ni kwanza, nadhani mnafahamu kwamba elimu haina mwisho, tunapaswa kila siku kujikumbusha. Lakini pia hawa ni watu ambao wanatoa msaada wa sheria. Kuna sheria ambazo zinawasimamia, kuna sheria ambazo zinatakiwa wazizingatie, lakini pia sheria huwa zinabadilika mara kwa mara, na hasa ukiangalia mfano eneo la msaada wa sheria ni sheria imetungwa mwaka 2017. Kwa hiyo sio kwamba ni jambo ambalo limekuwepo tokea muda mrefu sana. Kwa hiyo kilichotusukuma ni kwa ajili ya kuwajengea watu uwezo, kuwajengea watu uelewa, wazifahamu sheria, lakini pia wajue na mazingira ambayo wanafanyia kazi, na kama kuna changamoto wanakumbana nazo watueleze na tuwashauri namna ya kukabiliana nazo ili waweze kuendelea vizuri katika kufanya kazi ambayo wanaifanya, hasa kutoa msaada wa kisheria. Ukizingatia watu hao wanafanya kazi katika mazingira magumu, unakuta wengine wako vijijini au wengine kumbana na changamoto aidha ni za polisi au za mtu yoyote, sio tu polisi. Unaweza kuwa tu wewe unafanya kazi ya kutoa msaada wa kisheria, lakini jamii ikawa haikuelewi.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Waipa zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.